Jambo na karibu mtazamaji wa MATIYA TV katika Sports Power. Mimi ni John Heka. Ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2020, leo kulikuwa na mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho, yani Azam Football Federation Cup. Mchezo ambao umeshaweza kupigwa katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Wekundu wa Msimba Simba walikuwa wakicheza dhidi ya Namungo FC na mchezo umeshaweza kumalizika kwa goli 2-1. Tumeshuhudia tayari Simba imeshinda mbele ya Namungo leo kwa mabao 2-1 kwenye mchezo uliokuwa na ushindani mkubwa ndani ya dakika 90 za mchezo huo. Lakini Luiz amehusika kwenye mabao yote mawili ya Simba akifunga bao la kwanza na kutoa pasi ya bao la pili kwa nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco. Hili sasa linakuwa ni taji la pili kwa Luiz akiwa ndani ya wekundu wa Msimba Simba baada ya kuanza kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara na leo katika kombe la shirikisho. Luiz amefunga jumla ya mabao mawili ndani ya kombe la shirikisho. Bao lake la kwanza liwatungua wanajangwani Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo Simba ilishinda mabao 4-1 na kuwapa tiketi ya kushiriki fainali ambao wameshinda leo kwa goli 2-1 dhidi ya Namungo FC. Mtazamaji wa MATIYA TV, ndivyo jinsi ilivyoweza kuwa katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wameshaweza kutoa ubingwa huu wa kombe la shirikisho kwa kuweza kuitungua Namungo FC kwa goli 2-1 na hivyo sasa kuweza kuwafanya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuchukua makombe mawili, moja likiwa ni la ligi kuu Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2019-2020 na kombe la pili ni kombe la shirikisho la Azam ambao ameshaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Namungo FC katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Hii ni Sports Power ya MATIYA TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Mimi ni John Heka.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.